Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo Mange Kimambi ameweza kutupatia na sisi tukaona ni bora tukusogezee ikiwa bado ya moto kabisa. Na bado tena Mange Kimambi ameweza tena kuposti posti nyingine ambayo bado inaonyesha kwamba bado anazidi kumfuatilia mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kama tunavyofahamu kwamba mwanadada huyu Mange Kimambi wengi walizani kwamba maybe ameshamkaushia Zari. Unajua ni zamani mambo haya yalishagaisha.
Ameshaacha tena.
Ugomvi wa Mange Kimambi pamoja na Zari ni mambo ya zamani sana.
Sana sana.
So watu wengi walidhani kwamba labda ya mambo yameshakatika, yameshaisha kabisa, lakini kumbe Mange Kimambi bado ana ile chuki moyoni. Ya bado anamtafuta Zari sana.
Anamtafuta yani, anamtafuta Zari aongee. Unajua hapa hata yeye lengo lake hili ni kwamba Zari atajibu nini na mashabiki zake wataongea nini. Mimi naamini wameshakipata.
Wameshakipata.
Kwa tutegemee majibu kutoka kwa Zari.
Kweli.
Tuone Zari kufikia jioni au kesho. Unajua Zari hawaga hapendi kushindwa.
Kweli.
Yaani aone kabisa huyu hapa anataka kuchukua point, anataka kuchukua point kwangu, siwezi. Lazima mjibu.
Alafu posti mbili zote.
Alafu mbili zote, yani ya kwanza amekausha, ya pili amekausha. Kwa hiyo ila anajipanga, anaweza, unajua leo ni weekend, lazima anaziona hizi, yupo hana kazi.
Yuko anajipanga kwa mashambulizi. Ya, labda yuko kanisani.
Kwa hiyo lazima kufikia jioni au kesho anaweza akajibu kitu chochote Zari.
Kweli.
Na ndo anachokitaka nanilie Mange Kimambi aanze kujibizana tena mitandaoni. Unajua alikuwa amekaa muda mrefu sana, alikuwa kimya, huyu alikuwa ongei, huyu alikuwa muongei mwenzake.
Kweli.
Lakini sasa hivi naona Mange anakuja kwa speed, anamtafuta. Kwa ametoka kutoa ujumbe mwingine, ile post ya kwamba si lazima ataumia, atafanyaje tena leo tena kaja na kitu kingine tena kinachomhusu nani?
Ya, kinachomhusu tena Zari.
Zari, ya.
Unaona? Sasa Mange Kimambi bwana, kitu ambacho kaweza kukiposti baada ya kuposti ule ujumbe ambao tumetoka kukusogezea kwamba Zari ataumia kwa sababu Hamisa Mobetto ndo kamvisha Diamond, Zari leo atajinyonga, atajinyongea makamasi, si unajua zile maneno fulani hivi ya michambo, bado Hamisa Mobetto akakamatiliwa na Diamond, yani kila kitu bwana, na yani vitu vingi of course ameweza kuviongea na nadhani na sisi tumekusogezea kama vilivyokuwa.
Watu wamecheza wote.
Sasa Mange Kimambi akaona haitoshi, akaja tena akaposti tena posti nyingine akaandika kwamba happy wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Manake hii ni waga, yani anniversary waga ni kama vile sherehe fulani ambayo kwenye ndoa mmetimiza miaka kadhaa, au kwenye mahusiano yenu mnatimiza miaka kadhaa.
Sherehe fulani hivi inafanyika, mnatimiza kwenye ndoa au ya mnakuwa mnasherehekea.
Miaka miwili hiyo inaitwa anniversary.
Yeah.
Miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo siku kama ya leo maybe mnatimiza miaka 30 kwenye ndoa yenu.
Lazima mtakuwa mnasherehekea
Hiyo tunasema ni sijui ni nini anniversary, au sio? Sasa hapa amekuja kuandika kwamba happy wedding anniversary, manake siku ya kumbukumbu ya ndoa ya nani sasa?
ya ndoa. Yeah.
Akaja akasema kwamba siku kama ya leo mwaka jana aliolewa baby mama wa kwanza wa Diamond Platnumz aka Bitu Kinao,
Ambaye ndo
Zarina Hassan Zaza Boss Lady, baby mama wa kwanza wa Diamond.
the boss lady.
Hajamtaja jina, lakini mwenyewe unaweza kuona kabisa kwamba baby mama wa kwanza wa Diamond ni nani.
Tunajua wa kwanza wa Diamond ni Zari.
Alafu akasema aka Bitu Kinao.
Tukinao wanamuita watu wakina Kale wa nani wanamtaga Tukinao, ya.
Hiyo kina Karima Story wanamuitaga Tukinao. Unaona, akasema kwamba happy first anniversary, bingwa kujioa mwenyewe Afrika nzima.
Ni hatari sana. Kwamba siku kama ya leo mwaka jana, maana yake tarehe 19 mwezi wa 7, Zari alitangaza kwamba ameolewa.
Ameolewa.
Ameolewa. Lakini sasa hawakuona mwanaume, yani kwamba alitangaza kwamba ameolewa, lakini Mange Kimambi anasema hatukuona mwanaume.
Hatukuona kwa alijioa mwenyewe.
Alijioa mwenyewe.
Ndio anasema kwamba happy first anniversary, bingwa kujioa mwenyewe Afrika nzima. Akaweka vimoja fulani vya kucheka sana na kusema kwamba so where is your hubby today?
Yuko wapi mume wako ulikusema kwamba umefunga naye ndoa?
Yuko wapi mume wako ambaye ulifunga naye ndoa? Akasema kwamba ila jamani, mental illness is really. How does
44, 45.
45 years old woman akatangaza uongo kuwa ameolewa ili tu kumtikisa ex wake. Unaona kwamba jamani, mental illness kwamba ugonjwa wa akili upo, kumbe upo.
Ugonjwa wa akili kabisa.
Anasema kwamba ni kivipi mwanamke wa miaka 45 atangaze hadharani bila aibu uongo Kwamba ameolewa ili tu kumtikisa ex wake ambaye ni Diamond.
Okay.
Anasema kwamba alafu siku ile niliposema kuwa hakuna kitu kajioa mwenyewe, mliniona mimi kama namchukia sana. I swear, na hapa Instagram itaenda kumuua mtu mwaka huo. Na anasema kwamba na ndoa nyingi feki zitatokea.
Kwamba Insta itaua watu na ndoa nyingi zitatokea, za zile feki zile zitatokea.
Itaua watu. Na ndoa nyingi feki.
Hili jungu bana anamponda ndugu yetu bana Zari.
Namponda Zari.
Zari bana kiukweli unajua huenda yeye alifanyaga vile kwa sababu unajua kutoka kwa mwanaume afu yeye ana jina kubwa sana Zari. Kwa sasa mimi nikionekana sina mwanaume sio atanichukulia labda mimi kumbe sina soko la Diamond, nilikuwa najipendekeza kwa Mondi.
Yeah.
Kwa nini nikae hivi hivi? Ikabidi atangaze kwamba ameolewa, amefunga ndoa.
Ameolewa.
Lakini sasa huyu hapa ametukumbusha sasa matukio ya zamani. Kamwandama sasa, yani leo Mange Kimambi kwa ametulia, lakini asi unaona amerudi mtandaoni, amerudi yuko active.
Active sana.
Si kwa sababu ya corona imepungua Marekani kule. Unajua zamani watu walikuwa wanaomba, yani Marekani walikuwa wanashinda ndani wanaomba Mungu aisee tunakufa.
Kwamba hivi sasa
Sio Marekani tu, dunia nzima. Sasa unaona sasa kidogo kuna uhuru fulani wa kutembea nini, ameamua kuanza kufunguka saa yake mtandaoni. Na ameanza na Zari sasa, ameanza kumwandama Zari.
Ameanza na Zari.
Yeah.
Watu walizani kwamba labda Mange Kimambi kaacha umbea,
Na hata mimi kwa labda ameacha kuwafuatilia maisha ya watu.
lakini kumbe wala ndo kwanza naanza.
Na hapo nilichokuja gundua Mange Kimambi anampenda sana Hamisa Mobetto na wala hana ushikaji na Wema Sepetu.
Ya, anampenda sana, anampenda mno.
Kwa sababu hata kipindi kile amenunua gari nani Hamisa, huyu hapa alikuwa wa kwanza kucomment.
Anampenda mno Hamisa Mobetto.
Akasema hongera sana wewe ni fighter si nini, akamsifia maneno kama yale mengi mengi. Sasa na leo unakuja kuona amechukua ile post aliyokuwa anacheza na Hamisa Mobetto, afu ndo anahusisha na issue ya nani, ya Zari. Lakini hajachukua ile post ambayo Diamond akiwa hajachukua ile video ya Diamond akiwa anacheza na Wema. Kwa amechukua ya Hamisa.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake ana ushikaji fulani na Hamisa.
Naona hapa hivi wa kwanza hapa anasema kwamba jamani Mange umerudi tena. Haya, changamsha genge mama.
Maisha endelee.
Ya maisha endelee. Kuna mwingine anasema kwamba hivi inatokana na nini au ana matatizo gani ya kisaikolojia jamani?
Yule mwanamke sasa.
Zari manake kwamba hivi inatokana na nini mpaka anadanganya watu ameolewa lakini kumbe hajaolewa, au ana matatizo gani ya kisaikolojia?
Zari the boss. Kwamba ameolewa. Hajaolewa.
Kuna mwingine anasema kwamba Mange, kuna unachokitafuta Mange, alafu bibi yupo kimya. Tujiandae labda baadaye ataingia live kumtukana Mange jamani, akaweka vimeji fulani vya kucheka sana.
Zari hapa kifika hii point anasema endelee kuwachukia Watanzania.
Kweli eh?
Kwa sababu unajua kumfuatilia mtu kakaa kimya, hana habari na wewe, alafu unaanza kumfuatilia, alafu unaanza kumuita bibi, si kafanyeje. Unajua sio fresh. Sio fresh kiukweli. Ukienda kiuhalisia kabisa nimeshafanya mambo sio poa. Kumtukana mtu ambaye yeye hata hakujibu. Alafu sometimes hata ukimya ni jibu. Zari asijibu kitu chochote yake.
Huyu hapa anasema kwamba inakuwaje mtu jamani anajioa mwenyewe? Kuna mwingine anasema kwamba bitu kinao Mange unataka uolewe wewe kwani? Kuna anasema kwamba umetisha sana Mange, watu wanafosi ndoa. Kuna anasema kwamba leo jamani mambo yamekupanda mapema, yani zile hisia za kike wanasema nyege zimekupenda mapema.
Hatari sana.
Kuna anasema kwamba ushaanza hujajirekebisha tu jamani, hebu acha kumchokonoa mwenzako.
Hiyo ni
Kuna anasema kwamba leo umeamka na bitu kinao. Kuna anasema kwamba kumekucha kumekucha. Kuna anasema kwamba Mange una nini lakini wewe. Kuna anasema kwamba sijui nilale tu. Kuna anasema kwamba da hii dunia. Kuna anasema kwamba ubinadamu kazi kweli kweli. Kuna anasema kwamba leo baby umeshinda. Leo baby umeshindaje? Hebu ingia ulale bwana. Kuna anasema kwamba kumekucha leo. Kwa hiyo anasema kwamba Mange jamani, you are so fun. Unaona, yani watu wanachukulia kama lile swala ni jambo fulani hivi la burudani.
la kuchekesha, lakini yeye anakumbushia. Yaani anachokitaka Mange Kimambi ajibiwe na Zari na ugomvi uendelee mtandaoni.
Kweli.
Wanaweza vile Insta imetulia sana, hamna story tena za Mange, hamna za Zari.
Yeah.
Lakini sio fresh kuongea maisha, kuingilia maisha ya mtu. Unajua yeye kishasema aweza kurudiana na Diamond, na Diamond ana maisha yake mengine, ila yeye asivyo na mbesi Diamond kwa sababu Diamond asivi ni baba, anawajibika kama baba. Anaita matumizi kwa watoto, kila hitaji analotaka ile familia anapatiwa.
Anapatia.
Kwa sababu kaweza kumtopa hapo, akanunua gari yake si Bentley, ameweza kuwanunulia watoto vizawadi za tofauti tofauti. Kwa maisha mengine yanaendelea na watoto soon wanaambiwa watakuja Tanzania. Kwa bana inabidi wamwache endelee tu na maisha yake.
Yeah.
Sio vizuri kumuingilia.
Uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.